Okay.
Tuendelee.
Yeah, naomba tuendelee.
Okay, so we're back. Hii ni Offroute msimu wa pili na hii ni siku ya pili ambapo tumeshafika Magoroto, na siku ya pili ya safari yetu tunatakiwa toke Magoroto kwenda Lushoto ambapo tunatakiwa tufike kwenye msitu wa Magamba Forest. Sasa watu ambao mnakaa kwenye hayo maeneo mtakuwa mnafahamu msitu wa Magamba. Upo juu sana kule, ile sehemu inasifika kwa sababu ya baridi, kuna baridi kali sana sana sana. Na siku ya pili tunatakiwa tutembee karibu kilomita 190 za off-road, ambapo tutatoka Magoroto tutastop Korogwe kwa ajili ya chakula cha mchana, ambapo Korogwe tutarudi tena kwenye mji wa zamani wa Old Korogwe kuendelea kuitafuta Lushoto, ambapo baada ya kufika Lushoto tunatakiwa tuendelee mbele zaidi kufika Magamba Forest. So karibu. Baada ya siku ya kwanza ambayo kiukweli ilikuwa ni siku ambayo imetuchosha sana, especially kwa watu ambao tumetokea Dar au niseme Dar people. Kila mtu alikuwa yuko excited sana kwenye siku ya pili kwa sababu ilikuwa ni siku ambayo tunakutana watu wote kutoka sehemu tofauti tofauti za nchi, kutoka Moshi, Arusha, wapi, wote tulikuwa tunakutana pale Magoroto ambao ilikuwa tuanze safari yetu ya kwenda Magamba. Kiukweli asubuhi ilikuwa ni siku ambayo ni energetic niseme. Mimi nakumbuka nimeamka asubuhi ilikuwa mida kama ya saa 1, nasikia kuna mziki unapiga, nachungulia nje hivi namuona DJ Kevo anafanya yake pale kwenye na mixer yake na nini, na kila mtu akiwa anajiandaa, watu wana unpack matenti yao, watu wengine wakiwa wametoka kwenda kushawa wanakuja kwenye magari yao na nini. And kiukweli nilikuwa niko amazed na setup ambayo ilikuwa imetokea pale ya watu pamoja na magari yao wamepaki kwenye uwanja mkubwa sana. And then I was like, okay, maybe Offroute ndio inatakiwa iwe hivi. Maybe. I don't know, kwa sababu hiyo ndo kwanza ni second season.
Fungue.
Kwa mimi natumia SPF 50 Clinique, inanisaidia kujizuia na jua, inanipa nice glow na inani protect generally. Kingine, don't forget your deodorant, muhimu sana, nadhani unajua heka heka za camping. I use Nivea, it depends. My perfume kidogo, unajua this is a travel pack. Kwa hiyo the perfume is a bit small so you can accommodate it. Mimi natumia hii Dolce & Gabbana. So hivyo yani at least unukie. Then it depends kama una Lazima uwe na hizi face towels kujifuta in case kama umechafuka, and then unajua after 2-3 hours lazima ureapply the sunscreen. Kwa kama unaona uko too oily, you use them to kujipunguzia mafuta. Au fupi kama hizi. It depends, unajua, lakini viatu vinapunguza, I mean socks inapunguza traction, nini, friction kati ya viatu na mwili ili uweze kusafiri kwa muda mrefu na comfortable. Basi ndio travel essentials kidogo kwa a lady. Ukimalizia unaweza ukagongea na kakofia kwa ajili ya kupunguza jua. It depends. Lakini uvae pia most of all comfortable clothes ambazo hazitakubana wala nini, ili uwe comfortable katika safari yako yote. Nguo za kubana, nguo za kufunika sana mwili kidogo sio nzuri kwenye kusafiri, zinakuwa haziko comfortable kwa sababu hii safari mnasimama, mnashuka, mnapanda, mnaenda, mnafunga matent hivyo yani.
Hizo unazipata hizo?
Shwari? Zinapatikana hizi. Poa poa. Imesha nasa. Kwamba atafika.
Ehe. Sema boss.
Ndio boss.
Unaenda wapi rafiki yangu? Mimi sijui tunaenda wapi.
Unaenda wapi? Wewe ndo dereva utuambie.
Wacha wewe. Mimi sijui, mimi nimekuja tu basi.
Aisee, basi tujue, tutajua mbele.
Haya bana.
Sawa.
Au unasemaje Big?
Mimi sijui napoenda.
Na huyu pia hajui huyu, unaona? Shida hiyo.
Hii inaitwa off road.
Tumeambiwa tu bana tu tufike hapa.
Tupige basi.
4WD everything.
Rescue team.
Oh yeah. The A-team Avengers. Oyo.
Haipiti sheli bro.
Una extra fuel labda you can buy
Kabisa kabisa.
Diesel au petroli?
diesel.
Nimemwaga yote kwenye gari. Aliwaambia ni tujaze yaani mafuta tujaze. Tukitoka hapa mpaka ulikoroge kilomita 100.
Ah, ito boy.
Hapo ni off road.
Basi namba wai ukajaza mafuta. Wewe geti ni wakaa wai, tangulia.
Record all the way. Off-roader.
Hey,
Naona umeamua kuwa off-roader mwenyewe. Umeamua uache gari.
I don't believe in cars anymore. I lost trust in cars. I would walk. I'm walking. Leo natembea kilomita 100 leo. Kama unavyoona nimeshaanza safari.
Nakubali. Sawa, we are counting 0.001 kilometers counting.
Sina maji, sina backpack.
Tayari.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Mbona ghafla?
Tunaona in the wild, wild west. Umeona? Sasa huku yani hapa gari yangu mimi nimeniacha. Umeona? Nilikuwa nasubiria natafuta madumu, nijaze mafuta, lakini nimeachwa. I just got carjacked.
In the middle of this jungle, huh?
In the middle of the jungle. Oh ya noma. Sema sio kesi, sio kesi.
Unajua unapoenda lakini ni
Jana tumefika Magoroto kwa mbinde sana, lakini tulifika usiku tukapumzika kidogo. Leo tumeanza tena safari ya kuelekea Lushoto ambao yeah, on paper inaonekana kilomita 200, lakini off route na experience ya off route na swala la kilomita tumejifunza kuto kuamini sana kilomita tunazoambiwa. Tukiambia kilomita Kilomita 100 huwa mara nyingi inakuwa ni kilomita karibu 200. Kwa hiyo yeah, we've learned our lesson. That being said, sasa hivi tunashuka Muheza kwa sababu njia ambayo tunataka tupite ipo Muheza chini kule. Lakini pia tunataka tuongeze na mafuta kidogo. Maana chuma zinayoyoma, chuma zinataka wese.
Unakumbuka tulienda huko tukapanda kwenye sunset.
Look da.
Tulipita huko.
Yeah, it's this side. Kama give or take kama like a kilometer and a half. 1.2 kilometers hivi. We are lost, bro.
We're not. Ni huko chini.
Yuko chini? Are you sure?
Sure, very sure.
It's better.
I'm very sure mwanangu.
Since hii njia panda huwezi kupotea. Yaani kitu chochote kinapita.
Unaona hii? Kwa sababu getini ni huko.
These are fresh trucks kwa sababu getini huku.
Getini ni huko. Huko sio getini.
So getini huku.
Huko ni ule kijiji kile tulipoenda na yeah.
Sunset area. Okay. Ah, lost tushaanza kupanda. Anyways, so should we take a shot?
So yeah, wanna yeah, maybe I'm ready.
Tuna radio call. Wao tukaenda hivi afu tukapita gari. Tukajikuta tunalala hapa. Tunakuja kuondoka on Monday.
Tuko Mabareta.
It will be a nice experience though.
What was the plan though? What was the plan though? Wasn't it Monday?
Monday, yeah.
Uh-huh.
Asa watu wao warudi, wanasubiri akina nini warudi au tule border. Anyway, oh, I have my wallet. That's safe. And everything is okay. I
So we move. Let's move.
don't know, man.
We move.
Sisi tuna boda pale.
We move, yeah. Hatuwezi potea, tutachelewa, hatupotei, tutachelewa kufika.
Asipote tutachelewa. Ah, tuendelee.
Utanotice kitu kimoja leo, ukiangalia kwenye msafara kuna magari mengi sana. Ambao wao wote ni hamna gari mbele. Ambao wao wote ni wapenzi wakubwa sana wa off-road. Na unachokisikia ni exhaust ya hii gari ambayo tumefanyia some sort of modification ili kuongeza horsepower 10 tu. Unaweza kuona horsepower 10 ni chache, lakini ukiwa off-road horsepower 10 ni nyingi. Nafikiria abiria kwenye Defender wanaweza kawa wanajibu zuri zaidi.
Usiku mmeniacha sunset, napiga picha, niko napiga long exposure.
Yeah.
Nipate ile picha nyota zinaonekana nini. Mwanangu. Niko busy napiga picha cause ile picha ni 30 seconds.
Okay.
Natakiwa upige kamera uishikilie for at least 30 seconds.
Ndio anze kufanya hiyo filming.
Picha ina ndio picha inatoka. Sasa hii during the 30 seconds countdown, wanangu wakaamua niache.
Hatukukusudia muda ule.
Sasa hapo magari yanapiga makelele, alafu tuko mlimani. Mimi mpaka nachukua kamera nakuja na waona, yani nilikuwa mshafika chini, so I started running all the way.
That is experience in the jungle.
Naanza kuita, wanakijiji wananishangaa, vipi huyu jamaa vipi, kumbe mmeniacha.
Hiyo umepotea.
Sana sana.
Jana ilitokea kimaajabu tu polini. Alafu anakimbia piga kelele.
Tulichofanya tukatoa ile stock exhaust tumeweka straight pipe exhaust, kwa inakuwa na kelele lakini in return unapata performance ambayo kidogo ni nzuri kidogo. Okay. Huku chini kuna tisha sana.
Fucking hell, bro.
Una simu?
Dude, there's no network, mwanangu. Anything is pretty much worth it. Oh, kuna network.
Oya. Mi sina simu kabisa.
Ah, let me make a call. Ah, kuna network.
Kuna network? Ah, wapigie sasa hapa tufanye mipango.
Ah.
Damn bro, huko sio unaenda wapi pazuri?
Sheesh. Ah.
In the middle of nowhere.
Yo, afu watifu wale wanapitia shortcut.
Nafuata watu, kumbe watu wanaendelea.
And we're just walking around, bro.
Hebu wapigie.
See my yendi, bro. See my yendi, for fuck's sake.
Yaani mangu hii safari usubiriwe.
I didn't picture this planning. Tena mwanangu jana nimeumia, bro, mimi.
Usubiriwe. Hii wapi tena?
Siku ile incident ile ya Land Rover.
Kwani ulikuwa kwa kwa pande ndio kuna muda uliteleza.
Nilivyokuwa napanda pale. Si carrier ile, no, nilipanda ikajigonga niku. Mwanangu sija feel pain hadi leo asubuhi.
There is a clip of you. Ah, pale uko. Okay.
Ah, hii ni engine.
Ulikuwa unatumia maneno.
Salvation. We are saved.
Wenzetu wametuacha.
No, we tunaenda huko. Tunaenda.
Hao watu ambao wameungana sisi leo ni watu ambao wanapenda sana magari. Ndio maana wako en route na sisi kuelekea Lushoto ambayo itakuwa ni off road. Kuna scenery nzuri sana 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 kwenye barabara ya kwenda Lushoto kwa sababu tunapita kwenye milima ya East na West Usambara Mountains. And yeah, na ndo point kubwa hasa ya off road pia kuweza kufika maeneo ambayo ni exotic, alafu watu wengi hawafiki. Umeona eh? Lakini all in all we're gonna have a hell of a lot of fun today. Unaona gari kama hii hapa hii. Hii ni cheki view ya Tanga hii inavyoonekana vizuri.
So apparently,
Wacha
wachukua kwenye lift.
content creators.
Took another car.
Uko connected.
Thought
Jamaa kwa walinzi kuna mzigo wangu hapa.
tukawa tumeachwa.
Wapi?
Kwa walinzi hapa.
Stressful. Wameondoka wote. Sasa hapa I don't know what to do. Hapa I think just go there, afu tufike chini kule tuone tunafanyaje, tunafikaje huko.
Kombo, hapa begi langu hapo.
Chale.
But oh,
Acheni kuja nao.
Eh.
Muda kiasi nini? Kwa sio washiriki.
Ah, mmoja anataka achinjwe.